Wachezaji wasiozidi umri wa miaka 19 mapema leo iliagwa kabla ya kuelekea kwenye dimba la Talanta Hela katika kaunti ya Mombasa. Timu hiyo itawakilisha kaunti ya Taita Taveta katika dimba hilo linalofadhiliwa na serikali kuu kupitia Wizara ya Michezo. Akizungumza wakati wa kuzindua timu hizo, gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime alieleza kuwa serikali ya kaunti hiyo itaweka mikakati ya kuchukua vijana hao na kuwakuza kama timu ya kaunti hata baada ya mashindano kukamilika ili kuendelea kuwakilisha kaunti hiyo katika masuala ya soka. Timu hizo zitacheza dhidi ya timu kutoka kaunti ya Kilifi na Tana River kwenye kundi A na mshindi wa kundi hilo kucheza na mshindi wa kundi B lililojumuisha kaunti ya Mombasa, Kwale na Lamu. Fainali itachezwa siku ya Jumamosi.
Unajua tuna support maswala na sports, na hii timu mkiona hivi ilianza mashinani from what level, wakashindana na scouting pia ikafanyika na professional officials FKF, wakafanyiwa wote from what level, wakaja ki sub county, ndio tumefikiria sasa katika county level. Kufikia sasa hii ndio timu yetu ya county ambapo tuna flag off waende wacheze kule Mombasa, Talanta Hela, washindane na timu za Mombasa, Kilifi, kule sehemu za Tana River, Lamu, Kwale. Wakishinda waende Nairobi for nationals. After that wakishinda kuna mazawadi pale inatokezea. Na kwa kweli hao vijana wote wa kiume na wa kike wameprove kabisa wako sawa sawa. Hata mkiangalia umri wao they are below 19 years, ambapo ni timu kama sisi county, wajua pia tunatafuta timu yetu ya county ambayo inaweza kuwa inatuwakilisha kwa masuala kadha wa kadha. Sasa because hao ni watu wadogo, watoto wadogo, we shall nurture them.